Mungu Baba na kuna Mungu Mwana. Unaelewa vizuri eh? Kwa nini sasa mnamfanyia Mungu mshirika awe na Mungu Mwana na yeye awe ni Mungu Baba? Why?
Aya, mpe maiki kwanza.
Kama sio kukufuru.
Mpe kwanza. Kwanza hilo andiko ambalo umelisoma Mungu Mwana katika tafsiri ya Union Version Kiswahili, ukisoma katika King James Version Kiingereza inasema begotten son. Sawa eh? Kidogo tu maiki nitakupa. Begotten son. Kidogo tu. Sasa ninaomba unipe Kiswahili sasa katika hii Biblia iko hapo hii. 1:18 hiyo. Hiyo 1:18. Begotten son sio Mungu Mwana. Unaona eh? Hakuna mtu aliyemuona Mungu isipokuwa begotten son. Aya, isome 1:18.
Inasema 1:18 Yohana inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu kamwe, mwana wa pekee, mwana wa pekee, sio Mungu mwana, begotten.
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ndio. Ati nini? Sio Mungu ni mwana wa pekee. Sasa Yesu ni begotten son, ni mzaliwa pekee wa Baba. Sawa eh? Kidogo tu ninakupa maiki. Sasa nitakupa utaniuliza.
Kabla uende hapo hapo.
Haya, mpe asome.
Hii inasema Mungu Mwana.
Ndio.
Hii inasema ni mwana pekee wa Mungu.
Ndio.
Kwa imani yako sasa, hii Mungu Mwana hakuna. Kwa hivyo hii Biblia wamekosea.
Tafsiri ya Kiswahili.
Wamekosea.
Ndio.
Kwa kuwa wamekosea, tuwafanyaje?
Mpe maiki. Tunarudi katika asilia kwa maana Union Version, sikiliza kwanza usicheke.
Asilia wapi?
Na ndio naona hata Qur'ani nitakutolea makosa katika tafsiri ya Kiswahili ukienda hivyo.
Aleta.
Kidogo tu, kidogo tu.
Ngoja, Qur'ani tafsiri, ngoja kidogo kabla usonge mbele.
Kidogo.
Qur'ani tafsiri ikikosewa, tuko na Kiarabu.
Basi.
Subiri, Kiarabu ndiyo ile original.
Aya, mpe maiki kwanza.
Kwani nyinyi mko na original?
Mpe maiki kwanza.
Original iko wapi?
Nimekuambia hivi, kwa mfano Union Version imetafsiriwa kutoka Kiingereza ya King James Version, ndio imetoka hapo. Kwa hivyo tukisoma Kiingereza tutapata kama liko sawa. Sasa nataka unisaidie katika King James Version Kiingereza hiyo Yohana 1:18 ili tukubaliane na wewe kama iko sawa. Hii ingine hii moja.
1:18.
Hii si bishano. Kuna mtu anaweza kabishano. Hapa hakuna bishano. Hapa ni ujibu swali. Imani yenye uko naye unahojiwa. Unajua kuna watu wanajificha kwa msitu, hataki kuhojiwa imani yake. Anasema hakuna kuhubishana kwa neno. Neno la Mungu linabishaniwa sababu watu wamejificha katika uongo. Asoma hiyo.
No man has seen God at any time, the only begotten Son
Ehe. The only begotten son.
who is in the bosom of the Father.
Sasa Kiswahili kizuri sasa. Naomba ututafsirie Kiswahili. Usome hiyo Kiingereza, utupe Kiswahili. Utuambie itakujaje. Rudia Kiingereza.
Inasema no man has seen God at any time, hakuna mtu alimuona Mungu wakati wowote.
Ehe. Ndio. Ehe.
The only begotten Son, mwana wa pekee.
Mpe maiki. Hiyo ndio tafsiri ya uhakika.
Kwa hivyo hii ingine imekosewa.
Ndio, kwani nafikiri niko na kigugumizi?
Sasa wale waliofuata hiyo iliyokosewa, kwa hivyo wamekosea.
Wamekosea.
Kwa hivyo hao Wakristo wanaoamini hii Biblia ya Union Version, si ya Kiswahili, Union Version, si ni Biblia Union Version.
Si Biblia kidogo kidogo. Unajua, mpe maiki huyu. Mpe maiki kidogo. Mpe maiki. Wewe hapo kuna Qur'ani tafsiri ya Farsi. Ina makosa katika tafsiri ya Kiswahili. Na ukitoka nitoe na kuonyesha kidogo tu. Maiki kidogo. Tafsiri inakosea. Ndio nikakurudisha katika asilia. Unaona eh? Kwa hivyo kama kidogo, kama kuna Mkristo yoyote anatumia Yohana 1:18 kuita Yesu Mungu Mwana ni makosa.
Hapo kwa asilia
Sawa eh?
hapo nina swali.
Kidogo tu, wacha nimalize alafu nikupe maiki. Nimekurudisha katika asilia ya Kiingereza mahali Kiswahili imetoka. Tukapata inaita begotten son. Kwa hivyo begotten son hawezi kuitwa Mungu Mwana. Hiyo ni tafsiri makosa. Sasa hakuna mahali katika Biblia Mungu anamuita Yesu Mungu mwenzangu. Lakini kwa sababu Yesu ni mzaliwa wa Mungu, Mungu anamuitaje? Msomaji 1:8 Waibrania.
Mwalimu, lakini katika habari za mwana asema,
Unaona sasa Mungu anasema habari za mwana.
kiti chako cha enzi Mungu.
Unaona, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa, anaitwa Mungu, lakini haitwi Mungu nafsi. Anaitwa Mungu asili. Kidogo tu.
Sasa malizia 9 sasa.
Inasema umependa haki,
Ndio. Wewe Yesu unapenda haki.
umechukia maasi.
Wewe Yesu unachukia maasi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Mungu sio Mungu mwenza, Mungu wa.
Mungu wako mwenzangu, Mungu wako
Kwa hivyo hata Yesu akiitwa Mungu ana Mungu wa, kwa sababu ni mwana wa nani?
ana Mungu wake wa Mungu.
Mpe maiki. Hiyo ndio Biblia
Haya, sasa sikiliza swali hapo hapo. Umesema Yesu ni Mungu na ana Mungu.
wake,
Hao ni wangapi?
si wawili. Kwa mfano wewe hivi kidogo kidogo nikuulize swali.
Ngoja kidogo kabla usonge mbele.
Wewe una mtoto, mtoto wako ni mwanadamu kama wewe?
Mimi na mtoto ni mwanadamu lakini sio mimi.
Ndio nataka ulijibu. Kwa hivyo wewe una mtoto, sawa eh?
Naam.
Ni mwanadamu kama wewe, lakini si wewe.
Mwanadamu kama mimi, sio mimi.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Mimi na mwanangu ni wawili.
Kidogo naomba hivi, hata mimi sijakataa.
Okay.
Mungu na Yesu ni watu wawili, sawa eh?
Na Yesu ni Mungu.
Na kidogo sinisikilize kwanza. Yesu ni mwana mzaliwa. Ukimzaa mwana wewe, mwana anakuwa na asili yako kwa kukuzaa, sawa eh? Kwa hivyo kile ambacho mwanao anacho amerithi kutoka kwako, sawa eh?
Na tuko wawili, ujue usisahau hiyo.
Ni hivyo kabisa, ni wawili, ni nyote ni wanadamu wawili, lakini kidogo tu
Mimi na mwanangu ni wawili na sote ni wanadamu. Wanadamu wangapi? Na ngoja hapa hapa nakuhoji, usisonge mbele.
naomba hata mimi ngoja kidogo nimalize, alafu ni hoji hiyo hoja nimetoa mimi, ngoja nimalizie.
Ujue sijamaliza kuhoji.
Wewe kwa sababu ni mwanadamu na mtoto wako ni mwanadamu, tunaweza kusema mtoto wako ni wewe?
Sio mimi, lakini wanadamu sote.
Kaa kidogo tu, kati ya wewe na mtoto wako nani ametoka kwa mwingine?
Mtoto ametoka kwangu, mimi ndio nimemzaa.
Ni wewe umemzaa. Kwa hivyo kati ya wewe na mtoto wako nani mkubwa?
Sote ni wanadamu. Mimi ni mkubwa kwa umri.
Kwa hivyo Yesu na baba yake nani mkubwa?
Yesu na baba yake. Kwako wewe sasa nijibu. Wewe ndio unafaa kunijibu.
Mpe huyo 14:28 Yohana.
Inasema 14:28.
Inasemaje? Yohana inasemaje?
Inasema hivi 14:28, kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Pumzi ya Mungu inasema, mlisikia kwamba
Ehe. Sasa Yesu ndiye anajibu sasa. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa Baba, kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Aha. Anaenda kwa, naenda kwa, maliza. Aha. Mpe maiki. Kwa hivyo uliza.
Swali hapo hapo. Kumbe Baba ni Mungu mkuu na Yesu ni Mungu mdogo kwa imani yako.
Mpe ya wewe ndio umesema.
Sasa umesema Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi.
Mpe maiki. Hiyo sasa wewe sikiza.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu. Ngoja kidogo. Hapa hapa nakuhoji.
Yesu hapo hakuna kidogo.
Nisikize hoja yangu.
Hapo kidogo kidogo.
Nisikize hoja yangu. Kidogo hoja yangu.
Wewe usiongeze maneno kwa maandiko.
Ngoja kidogo. Hoja yangu siongezi, nataka tuweke hoja.
Unaongeza, mpe rudi, mpe asome.
Nataka ni soma.
Hiyo kidogo tu. Ukiona Mungu mkubwa na Mungu mdogo usimame. Sawa eh?
Ndio ninasema mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Asoma andiko. Ehe. Ndio. Ehe. Naenda zangu tena naja kwenu.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Maliza. Ehe. Mpe maiki. Baba ni mkuu kuliko.
Mimi
Kwa hivyo Yesu anamuita Mungu jina gani?
Mungu ni Baba mkuu, Yesu ni mdogo. Sasa swali hapo hapo. Ngoja kidogo.
Hiyo unaongeza.
Ngoja nikuhoji basi. Nisikize nikuhoji. Kabla niongeze, nisikize.
Tafadhali, tafadhali. Ile kitu naomba kidogo.
Kwa hii aya.
Mimi naomba tufanye hivi kidogo, tupe maandiko heshima.
Ngoja nisome mwenyewe.
Ngoja kidogo.
Ngoja nisome kwanza.
Kabla hujasoma, naomba tufanye hivi. Kama ni Qur'ani tunasoma, tuipe Qur'ani heshima yake.
Naam. Kabisa.
Kama ni Biblia tunasoma, tupe Biblia heshima yake.
Kabisa.
Usiongeze maneno kwa Biblia na usiongeze maneno kwa Qur'ani.
Wala siongezi. Sasa nisikize basi.
Sasa kidogo tu basi nitakupea. Usiongeze maneno kwa Biblia na usiongeze maneno kwa Qur'an.
Hatuongezi
Sasa Yesu kidogo tu asoma.
kwa Qur'ani. Wacha nisome mimi. Inasema hivi 28.
Inasemaje? Ehe.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Ndio. Safi. Tena. Aha.
Maana kama mngelinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndio. Kwa nini? Ehe. Ehe. Ni kwa hivyo Yesu anaenda kwa nani?
Nakuuliza swali hapa. Aya ni yako, wewe ndio ulitoa.
Uliza.
Mimi nakuuliza swali.
Ndio. Hey.
Ulisema Baba ni Mungu ama hukusema?
Mpe maiki sasa.
Angoja, jibu kwanza kabla andiko isomwe.
Sijibu kwa akili.
Nasema hivi,
Ukiniuliza swali mimi nakutolea andiko.
Baba ni Mungu si Mungu?
Mpe maiki.
Haya.
8:54 Yohana Injili.
Inasema 8:54,
Inasemaje? Hey, tupe maandiko haki yake ndugu yangu.
Soma andiko.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ni mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Aha. Kumbe Baba ni Mungu, sawa eh?
Ndiyo
Ambaye Yesu anasema ni baba ya, mpe maiki.
Baba yake.
Kumbe baba ni Mungu na mwana pia ni Mungu.
Si ndio? Mpe maiki. Yohana 5:43 inasemaje?
Inasema 5:43 inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Yohana inasemaje? Mpe maiki.
Sijauliza, nauliza hivi.
Yesu kidogo tu, kidogo tu, ngoja kidogo.
Ehe.
Mimi nikuhoji. Yesu anasema Baba ni nani?
Ni Mungu,
Na Yesu anakuja kwa jina la nani?
jina la babake.
Na baba yake anaitwaje?
Sini anaitwa Mungu,
Kwa hivyo Yesu anatumia jina la baba yake, anaitwaje?
jina la baba yake. Ndio maana ukanitolea andiko Waebrania, usisahau, ukasema Mungu anamuita huyu mwana Mungu.
Ndio. Kwa hivyo ni jina la nani?
Kwa hivyo kidogo kwanza, kidogo, usiende mbio, pole pole, usiwe na wasiwasi.
Tutafika.
Kwanza vuta pumzi, usiwe na wasiwasi.
Tutafika.
Nasema hivi, vuta pumzi, uache uoga.
Naam.
Nasema hivi, vuta pumzi, mimi sikubali, nisikize kidogo, sikubali, wacha vuta tu pumzi.
Waga ya nini? Kwanza kitu naam.
Nasema hivi, ulitoa Waebrania ukasema Mungu ambaye ni baba alimuita mwanawe Mungu.
Aha. Ndio. Kabisa.
Kwa hivyo mwana ni Mungu.
Kwa kurithi jina.
Sawa, kwa kurithi, kwa kuitwa ni Mungu, na baba pia ni Mungu.
Ndio. Ehe. Mpe maiki.
Tumesoma, umesoma Yohana, baba ni Mungu.
Ndio. Ehe. Ehe.
Yesu akasema baba ni mkuu kuliko, na baba ujue ni Mungu.
Ndio. Mimi.
Kwa hivyo anasema Mungu ni mkuu kuliko, na huyu mimi pia ni Mungu.
Mimi.
Kwa hivyo huyu mimi ni Mungu mdogo, na baba ni Mungu mkuu.
Ndio. Mpe maiki. Hiyo yako leo. Wewe ni wewe unasema.
Nini maana ya mkuu?
Mpe maiki.
Ngoja, swali.
Hayo ni maneno yako.
Mimi nikisema wewe ni mkuu kuliko mimi, mimi na wewe nani mdogo nani mkuu?
Mpe nikuonyeshe.
Ngoja Kiswahili kidogo kabla isomwe.
Kwani nitakuonyeshaje?
Mimi nimesema hivi, ngoja, nimesema hivi, wewe ukasema Anwar ni mkuu kuliko Ndacha.
Kwanza nikisema ndio.
Sawa, nisikize vizuri eh? Nani mkuu nani mdogo katika hiyo muktadha?
Naomba sasa nikujibu.
Nani mkuu nani mdogo kwa hiyo muktadha?
Naomba nikujibu. Wewe ukizaa mwana, sawa Kidogo tu
Swali yangu nisikize, narudia lugha, tunarudia lugha. Ukasema wewe Anwar, nisikize kidogo Kiswahili, Anwar ambaye ni mimi ni mkuu kuliko Ndacha.
hivi.
Swali,
Si dasha, mimi si mwana wako.
mfano, natoa mfano.
Usitoe na mimi.
Haya, mfano.
Toa na mwana wako. Wewe ukisema Anwar ni mkuu kuliko mwana wake.
Haya, nisikize basi. Ni mkuu mwana wake.
Nani amezaa mwingine?
Sasa subiri kidogo. Hapo hapo hapo.
Jibu swali. Ehe.
Kumbe Anwar ni mkuu na mwana kuliko mwana, na mwana ni mdogo kuliko,
Kuliko. Ndio. Si ndio wewe kwanza wewe.
Oh, sawa, tumekubaliana.
Naam.
Kwa hivyo Mungu mwana ambaye ni Yesu, hayo ni Mungu na ni mwana.
Hiyo Mungu mwana ni yako. Hiyo ni yako.
Tukubaliane kwanza kidogo basi, tukubaliane.
Kwa Biblia haipo.
Sio Mungu mwana, tukubaliane ni Mungu na ni mwana, ni mdogo kuliko yule ambaye ni Mungu na ni baba.
Aya, mpe maiki. Nisaidie Waibrania 1 mstari wa 3 na wa 4. Unajua kile unataka kuingiza kwa Biblia hakiko na hakiingii. Hiyo utabiri kwa andike ya kwako. Biblia inasema Yesu ni mzaliwa wa Mungu. Na kwa sababu ni mzaliwa wa Mungu, ni hivyo.
Sio Mungu.
Kidogo sikiliza kwanza. Kwa sababu Yesu ni mzaliwa wa Mungu, amezaliwa kihalisia. Kwa hivyo ana asili ya baba yake. Unaona eh? Kwa hivyo Yesu anarithi jina kutoka kwa baba. Soma andiko.
Inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Maliza. Ndio. Huko juu.
Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Maliza. Mpe maiki. Kuna jina ambaye Yesu alirithi ambao malaika hawatumii. Yesu alirithi jina gani?
Wewe ndio unafaa kuniambia, mimi si Mkristo.
Haya, mpe sasa hapo 8. Kumbe hujui.
Inasema lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu.
Mpe maiki. Kumbe Yesu amerithi jina gani?
Jina Mungu. Swali sasa, ngoja.
Sasa wewe kidogo tu, ngoja nimalize.
Kabla usonge, ndio nikuelewe.
Ngoja nataka wacha kwanza wacha nijenge hoja yangu.
Ndio nikuelewe, ndio nikuelewe. Mfano nimerithi mic, nisikize kidogo.
Kidogo kidogo tu, kidogo tu.
Hapo kwa kurithi, hapo kwa kurithi.
Simama. Mpe maiki huyu. Unajua wewe shida yako ni kelele.
Nataka kurithi, nataka nikuhoji hapo kwa kurithi.
Sikiliza kwanza wewe, wacha nimalize.
Haya, maliza basi. Maliza ndo nikuhoji.
Haya, wewe unaitwa Anwari. Sawa?
Ehe.
Baba yako anaitwaje?
Mahmud.
Mahamudi.
Ehe.
Kwa hivyo wewe ni mtoto wa Mahamudi. Naweza kukuita Mahamudi?
Huwezi kuniita?
Nikikuita Mahamudi huwezi tika?
Niitika kwa sababu gani mimi naitwa Anwar?
Oh, kumbe huwezi kuitika jina la baba yako.
Siwezi itika.
Sasa mimi kwa kitambulisho yako kuna majina ngapi?
Baba yangu na baba yangu ana jina yake. Majina matatu.
Ya nani na nani?
Mimi, baba yangu na babu yangu.
Kwa nini jina la baba yako liko kwa kitambulisho yako?
Kwa sababu baba yangu ndo amenizaa, iko kwa kitambulisho.
Kwa hivyo kwa kitambulisho ukiitwa hiyo jina utaitika?
Nasema hivi kwa birth certificate, ngoja kwa birth iko jina yangu peke yangu, Anwar.
Na kuuliza swali.
Kisha msubiri basi.
Hakuna la baba yako?
Ngoja basi nimalize, sio nisikize.
Kwa birth certificate hakuna jina la baba yako?
Ngoja nimalize basi, nimalize.
Wacha uongo wewe.
Jina yangu name, nisikize vizuri kwa birth, kuna name na kuna father na kuna mother. Hapa kwa name ni jina yangu peke yake. Hapa kwa father hakuna jina yangu, ni ya baba yangu peke yake.
Kidogo nikufundishe kama hujui. Mimi baba yangu anaitwa Gatiba. Baba yangu. Kitambulisho yangu inaandikwa Francis Dasha Gatiba. Saa hii jina Gatiba ikiitanwa hapa, hakuna mwingine ataitika isipokuwa mimi.
Sasa swali nakuuliza, nisikize swali.
La kidogo tu, ngoja kidogo. Sijamaliza tena unaniuliza swali.
Haya, hapa hapo kwa hiyo muktadha nataka nikuulize
Sasa Yesu amerithi jina la baba.
swali hapo hapo.
Kidogo tu.
Hapo hapo na swali.
Sasa unauliza kama sijamaliza?
Kabla umalize na swali hapo hapo.
Aya, uliza.
Mtu akirithi kitu, mfano nimerithi hii kitabu kutoka kwa huyu, mimi ndio nitakuwa na nini?
Makitabu.
Huyu hana nini?
Hata hana nini?
Hiyo kitabu niliyorithi yeye hana nini?
Wewe hiyo ni tofauti ndugu yangu. Uwezo sikiliza.
Tofauti gani? Hasa kama amerithi jina Mungu, maana yake baba sio Mungu tena, mwana ndo asharithi amekaa nayo.
Sasa hiyo ni ya kwako.
Mfano hiki, ngoja narudia mara ya mwisho.
Nimekuuliza hivi, sikiliza.
Kitabu ni ya huyu.
Sikiliza swali.
Nisikize kidogo, kitabu ni ya huyu.
Kwani jina ni kitabu? Sikiliza, sikiliza nikuonyeshe. Kwa mfano mimi, sikiliza, mimi saa hii ninaitwa Gatiba, sawa?
Sasa kurithi ni kuchukua. Hauitwi, unaitwa Francis.
Nani mimi jina la baba yangu naweza nikaitika mimi.
Jina yako unaitwa Francis. Hiyo ni ya baba yako. Huwezi itika baba yako akiitwa enda anaitika.
Hiyo ni ubishi. Mpe maiki.
Sio ubishi, ndio nakwambia ukweli.
Mpe maiki, hiyo ni ubishi.
Na swali bi sasa.
Hiyo ni ubishi hiyo.
Hii swali yangu nina swali hapa.
Hiyo ni ubishi. Mpe maiki kwanza.
Wacha, nasema hivi lugha yako labda Kiswahili yetu ni tofauti.
Kidogo tu. Naomba nitoe andiko kwanza.
Haya, toa.
Maana wewe una ubishi. Hakuna siku utarithi jina la mtu alafu uwe mtu mwenyewe. Ni jina lake tu unatumia. Sawa?
Sio yeye.
Yesu anasema ninatumia jina la baba yangu. Kwa hivyo Yesu si baba yake. Sawa eh?
Swali hapo hapo.
Kwa hivyo Yesu sio baba yake, lakini Yesu anatumia jina la baba yake. Kwa hivyo Yesu nani?
Sio lake. Hiyo jina.
Hiyo jina si yake, ametumia jina la baba yake. Ndio naona mahali popote Mungu anamuita Yesu mwanangu, na mahali popote Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu, na anasema ninatumia jina la baba. Unaona? Kwa hivyo kutumia jina la baba hakufanyi uwe baba wewe.
Nimekuelewa hapo.
Mpe maiki sasa.
Hapo nimekuelewa vizuri sana. Kumbe Yesu anatumia jina la baba yake.
Ndio.
Kwa hivyo yeye kama asingetumia hiyo jina hangezaliwa.
Hajazaliwa, kama hajazaliwa, kile kinafanya Yesu atumie ni kwa sababu amezaliwa na Mungu.
Haya, nisikize sasa hapo. Amezaliwa na nani? Na wewe umezaliwa na nani?
Mimi na mama yangu na baba yangu.
Kwa hivyo Mungu hajakuzaa.
Mpe nikuonyeshe. Mimi nimefanyika, sijazaliwa. 1:12. Mimi nimefanyika mwana.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika.
Aliwapa wa, inaitwa adoption. Unaona, nimefanyika mimi. Nafanyika mwana, lakini Mungu hajanizaa kihalisia. Lakini Yesu amezaliwa kihalisia. Mpe maiki.
Kumbe ni kufanyika, sio kuzaliwa.
Mimi nimefanyika, Yesu hajafanyika.
Hujazaliwa. Sawa. Yesu hajafanyika, amezaliwa.
Amezaliwa.
Lakini wewe hukuzaliwa, umefanyika.
Ndio.
Yakobo 1:18.
Ninazaliwa kwa neno, nafanyika tu hivyo. Si ni kuamini neno tu nafanyika mwana.
Inasema 1:18, inasema hivi,
Ndio. Yakobo kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa.
kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Kumbe hukufanyika, ulifanyaje?
Unajua ndugu yangu, sikiliza. Unaona mtu sikiliza kidogo.
Sasa si ni Biblia inasema hivyo au Biblia ndio imekorogeka?
Kidogo. Mimi siari saa hii nimezaliwa na baba yangu na mama yangu, sawa eh?
Hukuzaliwa na Mungu.
Sikiliza kwanza. Ndio unaona kuna watoto mara mbili. Kuna watoto wa Mungu na kuna watoto wa Ibilisi. Wale ambao wanaamini, sawa eh? Wanafanyika wana, wanazaliwa kwa neno. Tuko pamoja? Sasa wewe si mwana wa Mungu wewe. Unaona?
Mimi naamini Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Kwa hivyo wewe si kidogo tu.
Nisikize, sikiza kidogo.
Ngoja nimalize.
Unajua umeniuliza na mimi nina swali.
Mimi sijakuuliza.
Kuna swali imenileta hapa.
Mimi sijakuuliza.
Kuna swali imenileta hapa. Nataka nikuulize.
Wewe shida yako ni kukosa kunisikiliza. Naenda kuongea unanikata katikati.
Naam.
Kwa hoja yangu mimi, wewe si mwana wa Mungu. Kwa sababu kwa imani yangu na kidogo tu, wacha nimalize.
Kwa hoja yako, kwa imani yako. Na kwa imani yangu ni tofauti na yako ujue.
Wewe kwa imani yako Mungu hana mwana.
Sawa, hiyo ni imani ya Uislamu.
Naam.
Lakini kwa imani yetu sisi, ukimwamini Yesu unafanyika kuwa mwana. Sasa nyinyi hamjamwamini Yesu, hamfanyiki wana, na kwa imani yenu Mungu hana mwana. Kwa hivyo mimi Dasha, baada ya kuzaliwa na wazazi wangu, nilipoamini neno nikawa mwana wa Mungu. Sawa? Ndio Biblia inasema Mungu anatuzaa kwa neno. Lakini Yesu hakuna mahali aliamini neno akawa mwana.
Nina swali.
Uliza.
Huyu Yesu alizaliwa na Mungu, ulisema alizaliwa vipi?
Sasa ile kitu ambaye Biblia haijasema ni namna ambavyo Mungu anavyozaa Yesu.
O, Biblia haijasema.
Lakini kidogo tu, ngoja nimalize.
Aimaliza.
Hebu nipe 29 29. Kidogo ndugu yangu. Sikiliza. Yesu kidogo tu.
Mpe huyu niongee naye. Nani huyo?
Naomba unisikilize mzee wangu. Unajua kuna vitu ambavyo hatuwezi kuongeza kwa maandiko. Ukisema tu hivyo utakuwa kwanza umetoka nje ya Biblia ukisema tu hivyo. Kwa maana utamweka Yesu anazaliwa wakati wanazaliwa na Mariam. Na Yesu hajazaliwa wakati wa Mariam, na hawa ndio hawajui. Sasa nipe 29 29 Kumbukumbu ya Torati. Unajua kuna Wakristo wanaamini kwamba Yesu amezaliwa kwa roho. Si hivyo. Si hivyo. Ukiamini hivyo ni wakati amefanyika mwili, anakuwa mwana wa Adam kwa kuzaliwa na Mariam. Lakini Yesu alizaliwa kabla dunia haijakuweko, kabla malaika hawajaumbwa. Yesu alikuwa amezaliwa. Sasa kile ambayo Biblia haijasema Mungu anazaa aje, na hiyo ni siri ya Mungu, hatuwezi kuiongeza hapo. Lakini kile ambayo Biblia imeandika amezaliwa, tunatosheka na hiyo. Soma andiko.
Inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Sawa eh? Kwa hivyo yale yamefunuliwa ndio tunatumia.
Ndio tunatumia.
Wakolosai 1:15 sasa.
Inasema naye ni mfano wa Mungu
Kwanza Biblia inasema Yesu ni mfano wa Mungu, alafu mzaliwa wa kwanza.
asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kwa hivyo Yesu si kiumbe, ni mzaliwa wa kwanza.
Mimi nina swali hapo hapo. Umesema hujui namna alivyozaliwa Yesu.
Biblia inasema
Haijasema. Hiyo tayari ni shaka. Kwa sababu kama jambo hulijui ni confusion.
hakuna shaka, hakuna shaka.
Ngoja kidogo. Usikatae. Unajua nitakana ukubali tu kweli. Ikiwa unasema Mungu alimzaa Yesu na namna alivyomzaa haijulikani, tayari kusema amezaliwa hiyo ni uongo.
Mpe maiki, mpe maiki.
Ni uongo. Kwa sababu hujui utasemaje amezaliwa.
Fanya hivi, mpe maiki sasa. Nisaidie Wakolosai 1:15. Kwa mdomo wako wewe Muislamu, Yesu kusema amezaliwa ni uongo. Lakini kwa mujibu wa Biblia, Yesu amezaliwa kabla ya viumbe vyote. Mara